The Deputy President, the presiding Bishop Joel Waweru, askofu kutoka kule Maridi, the retired and the whole of your clergy na Wanakristo, hamjambo. God is good. Sasa salamu munakataa nazo na tuliacha kule tuje huku. Si tumeambiwa ati Ngai akomaga Kayole. Na kwani huu Mungu akilala huku hamuna afya, hamuna nguvu? Si tumelishwa vizuri? Thank you so much. I'm Mary Wamaua, Member of Parliament, Maragua constituency, doing my second term. Nataka kushukuru askofu kwa kutulisha vizuri. You've given us a very powerful message. Na ni kama ulikuwa unatuongeresha sisi na sana sana unatia His Excellency the Deputy President nguvu ya kumwambia sisi tutembee na yeye atembee kwa ujasiri. Tusiuziwe uoga. Na wewe usiuziwe uoga kwa kanisa, kwa boma, kila pahali popote unaongoza na pahali uko. Hata Yesu wakati alikuwa anatembea, alikuwa anafanya hivyo na ujasiri na nguvu ya baba yake Mungu mwenye alikuwa amemtuma ndio kanisa iendelee. Ya pili, nataka kumwambia watu wa Kayole, tunaambiangwa na Meja Dong ati mali iliisha. Inaweza kuwa imeisha na hii nyumba mumesimamisha. Hebu jipigieni makofi. The whole of my constituency huwezi pata nyumba ya Mungu kama hii. Nyinyi ni watu wa nguvu. Na kama mlikuwa mnaongozwa na wenye wametajwa na pia Meja Dong, mimi namwambianga pesa yake ni mingi. Na kuna wakati nilikuwa naitwa Mary Waithera, instead ya Njoroge naitwa Gathiru. Nilikuwa namuuliza ni lini ulileta mali kwetu nyumbani? Na ilikaa kabla hiyo jina iondolewe. But I want to say mumechagua MP wa nguvu, wa nguvu. Na hakuna wakati anakaa kabla umuone na funguo zake akitembea kuingia kwa maofisi ndio apate maendeleo kama hiyo amemsomea, including kutembea kwa ofisi ya Deputy President. Wewe umesikiza ground na unafuata ground, na venye uliambia watu wako ndio wakupee kura, hivyo ndivyo unaendelea kufanya. Wachana na simu. Sasa huu ni mtu wa kustuliwa na simu. Hata ukitaka kuambia askofu wako Bishop Joel saa hii saa hii afanye mchango hapa, si tutawacha kama tumenunulia yeye simu na ya pesa mingi, ndio tuaibisha hao ambao wamekataa na simu yake, na ikiwa mingi tununulie hata Jenerali Gakuya hapa, ndio tuaibishe wenye wameweka simu ya waheshimiwa. Na if they are genuine, whatever they were looking for, si wangekuwa wamepata. Na ni vibaya sana ukiangaishwa na serikali, the same one yenye ulitafuta kura, na saa hii ndio hiyo. Hii ni haki. Hii ni haki. Mimi sina mambo mingi, lakini nataka kusema, Your Excellency the Deputy President, endelea kufanya kama ulivyoamrishwa na watu wa Mlima Kenya na watu wa Kenya. Ulizunguka kila kona. Wachana na hawa watu ambao wanatembea kila wakati wakiongea mambo ambaye hatujui ni akina nani wametumana. Na kama tungekuwa Kiambu, ningekuwa nimeuliza watu wa Kiambu kama ni wao wametuma Kimani Ichung'wah. Ile kiti amepewa ni kubwa ya kutuleta pamoja ndio tu support agenda ya serikali. Lakini the same people wanatakiwa wafanye kazi na wao, na waambie haja ya kushikilia business ya serikali, ndio hao anaenda akitusi na akikanyanga. Na nataka kusema hakuna pahali anaenda. Your Excellency, hao tuachie tudiru na wao. Siku ile ingine ilikuwa Mwangi Kiunjuri, nikamjibu, saa hii amenyamaza. Saa hii sasa tuko na Kimani Ichung'wah.
Ati the leader of majority. Nataka kumwambia hiyo malingo ako nayo na kisugu mingi, hakuna change inaleta kwa hii economy. Kama kazi si kushikanisha watu, tujue venye tutainua akina mama boga, watu wa boda na wale wengine wote kulingana na venye tulisema wakati tulikuwa tunatafuta kura. Lakini I want to talk to the president. Your Excellency, I remember one of the Saturday that you called us at the State House immediately after the tour of Murang'a County. And I remember amongst the many things that we discussed there, uliambia wenye walikuwa na impeachment ya Gachagua that hiyo maneno hutaki kusikia na ikome na ikome na ikakoma. Meaning, these are your people. Na ukiwaambia wanawacha. Does it mean saa hii tena kuna genge ingine ikiongozwa na the leader of majority yenye umeamusha ndio sasa iende ikisema Gachagua ni tribalist, Gachagua ako hivi, Gachagua ako vile? Bas ongea. Kama wakati huo mwingine uliongea na hiyo ikaisha na ikakwamia hapo, kwa nini huongei? Na ndio unaona Kimani Ichung'wah anaongea in front of you. Tulimuona kule Bungoma, tukamuona kule Kisumu, Rongai tulimsikia the other day. Juzi alikuwa kule Murang'a Mathioya, na maneno ni ile ile. Kwani huyu mwanaume anafikiri yako na nini wanaume wale wengine, especially the deputy president hana? Ndio kila wakati ni kukemea, kukemea, kukemea. Na askofu, unajua wamama ndio wanajuanga siri za wanaume, kwa sababu sisi ndio tuko nao kwa nyumba mpaka kwa bedroom. Tutatuma wamama kiasi kutoka Murang'a, wengine wa Kiambu, ndio waandamane na huyu nyokavi wake, tuangaliliwe Kimani Ichung'wah ni nini kiasi kutoka Murang'a, wengine wa Kiambu, ndio waandamane na huyu nyokavi wake, tuangaliliwe Kimani Ichung'wah ni nini ako naye amezidi wale wengine, ndio ongoze kila wakati ni matusi. Huu ni mwanaume wa aina gani? We do not know men na maneno ya matusi. Tunajua wanaume na kwenda kushughulikia familia na kuangalia mambo ingine. So we want to speak in one voice. Na if we are to echo His Excellency the Deputy President, na hata deputy ameitikia ati hii ni serikali broad based, kuleta kila mtu ndani ndio tufanyie watu kazi na tuongee na sauti moja. Bas nyumba yake haiko sawa. Kama ni leader of majority mwenye anaenda kutusi na kusema wengine wawe isolated na watoke kwa hii serikali, basi ni kuonyesha mwenye anatumia kule bunge si mtu anajua venye anafanya. Mimi nataka kusema wacheni tufanye kazi pamoja, wacheni tutembee pamoja. Ule upendo Kristo aliacha kwa kanisa, wacha huo Ukristo utembee pahali popote tuko, kule nyumbani na kila pahali popote tunafanya kazi. The Deputy President, we are behind you. Na uchungu wa mwana mama ndiye hujua. Ndio tunakaa karibu na wewe, tukisikia unachokozwa tunakukaribia hapo, kwa sababu tunajua uchungu wa kuzaa Rigathi Gachagua na hata kumulea. So you have the support of women. Continue talking about peace. Even in church we talk about peace. Continue talking about anything else that can bring us together. Tumia hii broad based. Hata wewe endea na tafuta marafiki wenye hawajaletwa kwa serikali na mlichaguliwa na kadi moja, si hata wewe uende uwatafute pahali wako. Nini baya kuleta Kalonzo ndani? Nini baya kuleta Rigathi na kuleta Eugene na kuleta mpaka Natembeya na wale wengine? Kwa hivyo pahali hajagusa, we ni msaidizi, msaidie. Ndio tuone hii maneno ya broad based na kuleta marafiki wote ndani ya serikali Iko hiyo ndio kazi amekupea, pahali hajaguza guza, ndio tutembee pamoja. Asanteni sana watu wa Kayole, twampenda na tutaendelea kushikana na huyu mheshimiwa wenu Mejja Donk.
Makofi ya mbunge wa Maragwa. Sasa nitataka nikaribishe.